Ya kaunti ya Mombasa inalenga kuwapa chanjo dhidi ya ukambi, surua na homa ya tumbo watoto takriban 500,000 katika kampeni za utoaji chanjo iliyoanza hii leo hadi tarehe 14 mwezi huu. Akiongea na habari katika hospitali ya Magongo, eneo bunge la Changamwe, afisa mkurugenzi wa afya kaunti ya Mombasa Daktari Sam Wayua amesema zoezi hilo limeanza vyema huku idadi kubwa ya wazazi wakijitokeza.
Leo tuko hapa katika Changamwe Magongo Dispensary ili kuweza kuzindua rasmi hii kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa ukambi na homa ya matumbo kwa watoto wetu katika mji wa Mombasa. Kampeni hii inatarajiwa kuanza leo na kuendelea kwa siku 10 zijazo, na tunatarajia kwa jumla kwa maradhi yote mawili kuchanja watoto takriban 535,000 ambao wataweza kufikiwa na chanjo. Kwa ugonjwa wa ukambi tutaweza kuchanja watoto wa umri wa miezi 9 hadi miezi 89, na kwa ugonjwa wa homa ya matumbo tutaweza kuchanja watoto wa umri wa miezi 9 hadi miaka 14. Tumefurahi sana kwa sababu wazazi ambao wameweza kujitokeza leo ni wengi kwa siku ya kwanza, na tunatarajia utaweza kupata nambari hizi hizi ya wazazi ambao watazidi kujitokeza ili tuweze kuchanja watoto wetu na tuweze kukamilisha hii kampeni kwa ukamilifu.
Kwa upande wake, afisa mhamasishaji wa afya kaunti ya Mombasa Daktari Caroline Ogutu amewahimiza wazazi kuendelea kujitokeza kwa wingi, akisema wametekeleza jukumu la uhamasishaji katika kila pembe ya kaunti ya Mombasa.
Tumefurahi wamama wamejitokeza kwa wingi na tunashukuru DCC wa sub-county ya Changamwe pamoja na machifu wake wote kwa juhudi ile wameweza kuweka ili waweze kutusaidia kuhakikisha kuwa wamama wanaleta watoto hapa ili waweze kupata chanjo. Kama afisa mhamasishaji wa afya kaunti yetu ya Mombasa, tumehakikisha kuwa kaunti mzima tumejaribu sana kuhakikisha kuwa tumehamasisha wamama ili waweze kujua umuhimu wa chanjo na ndiposa waweze kufanya maamuzi ya kamili kuleta watoto na kuhakikisha kuwa watoto wataweza kusaidika. Na ningependa kuzidi kusema kuwa chanjo hii ya ukambi, surua na homa ya matumbo itatusaidia sana kwa watoto hawa wetu ambao tunawalenga.
Afisa anayesimamia usalama wa chanjo katika Wizara ya Afya, Daktari Catherine Munyao amesema chanjo hizo ni salama.
Nashukuru County Director Public Health na DCC wa Changamwe ambaye ameweza kuhimiza wananchi walete watoto kwa wingi, na hata hivi hata mimi mwenyewe nawahimiza, ukipata chanjo enda ambia jirani yako, na nahimiza wazazi wote walete wa chanjo. The vaccine is safe. Yes.
Ali Vincent, Benvin TV.